Ni kweli leo ni siku njema, siku ya pekee kabisa, siku ambayo ni rasmi, tarehe ambayo haitafutika kwenye vichwa vya watu wengine. Baada ya muda si mfupi tutaenda kupata mchungaji msimikwa mahali hapa Mburahati. Sema amina. Haleluya. Tuna mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Matthew Msoke. Karibu sana baba, na Mungu akubariki kwa kazi hii ambayo Mungu amekuweka ili kuifanya. Karibu sana.
Hali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nimepata katika siku hii ya kipekee. Ni siku ya heshima sana ya kuwepo madhabahu hii takatifu ya kanisa letu la FPCT Mburahati, ambao tunaita kazi mpya kwa ya miongozo yetu na katiba yetu. Lakini leo hii hapa itakuwa ni rasmi sasa, official tawi rasmi la FPCT baada ya uzinduzi muda mfupi ujao. Bwana asifiwe sana. Nasema haleluya. Kwa utukufu na heshima anastahili kupewa yeye Mungu wetu kwa neema yake na uwezo wake. Ningependa kumshukuru kabisa pia mzee wetu wa kanisa ambaye sasa leo atakuwa mchungaji msimikwa rasmi Jacobo Christopher Kinyonyi, pamoja na mama pamoja na viongozi wote wa kanisa la Mungu hapa Mburahati. Kipekee kabisa ndugu yangu kaka yangu Frederick Yango, Mungu akubariki sana, kutoka Bagamoyo mpaka hapa bado tuko pamoja, watukumbuka. Mungu akubariki kabisa. Bwana asifiwe sana. Kipekee kabisa napenda kumtambua mchungaji Rioba. Mungu akubariki sana baba mchungaji, nimefurahi kukuona, Mungu akutie nguvu. Lakini pia kiongozi wa serikali ya mtaa, karibu sana, Mungu akubariki sana. Na ndugu yangu hapa, Mungu akubariki sana kwa uwepo wako. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kipekee nimefurahi kumuona Priska Modo pamoja na mzee Modo. Priska uko wapi? Priska yuko kule nyuma, ubarikiwe, nimefurahi kuona. Mzee Modo, kama nilikuona. Amina, asante sana, tumpe Yesu makofi kwa ajili yao. Kwanza nyosha mkono wako wa kuume juu, tumshukuru Mwenyezi Mungu tunapoendelea. Tunakushukuru Bwana Yesu, muumba wa mbingu na nchi. Tunakurudishia sifa, heshima na adhama. Peke yako unastahili, peke yako unatosha. Ulijua FPCT Mburahati, ulijua kanisa la Mungu mahali hapa. Sisi hatukufahamu, lakini wewe Mungu ulijua. Umetukusanya hapa makusudi yako na mpango wako. Uwe nasi Roho Mtakatifu mwanzo mwisho kwenye kila hatua. Bariki kila nafasi, bariki kila hatua ya ibada hii. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe mahali hapa kama ilivyo huko mbinguni. Tunakushukuru Yesu mwema, wewe unajibu, unatenda. Sifa na heshima ni kwako. Asante Yesu, na imekuwa. Amen. Nilikuwa hapa siku ya Jumatano madhabahuni hapa, nikawepo siku ya Alhamisi tena na Ijumaa, na jana Jumamosi nilikuwa hapa, na leo hii Mungu pia amenipa neema ya kuwa hapa. Tulizungumza na Wakristo wa hapa kanisani kwa habari ujumbe unaoitwa ustawi wa kanisa. Ustawi wa kanisa. Kanisa limewekwa, limeundwa na mfumo wake jinsi ulivyo, limewekwa ili kustawi. Haleluya. Ukiona kanisa linadumaa, ujue shida sio Mungu, shida ni kiongozi. Maana Mungu amedesign kanisa ili listawi kiidadi, kijiografia, kiuchumi na kiroho. Maana kanisa ni kimbilio. Ndugu zangu wapendwa, kanisa ni safina. Watu wanakimbilia hapo, wenye dhambi, wenye dini, wasio na dini. Kukiwa na kanisa, kimbilio ni hilo. Ni bahati mbaya tu nakuta watu wa kanisani hawajui kwamba kanisa ni safina. Jamii ikimbilie hapo iweze kupona. Jamii ikimbilie hapo ipate amani. Kuna mtu tu watu wa hapo hilo eneo hawajui. Tukiona picha kubwa sana najua kwamba kanisa ni sehemu ya makimbilio ili watu wapone, wafarijiwe, wapate amani. Kuna watu wanawaza kujiua, kujinyonga, wafe. Na siku hizi rate ya mauaji imekuwa ni kubwa sana mpaka inawashangaza serikali. Rate ya mauaji, wivu wa mapenzi, kesi ya ardhi, sijui mashamba, ile nani, rate imekuwa kubwa jamani. Mbona roho za mauti zimekuwa mpaka watu wana serikali inatoa takwimu mpaka inashangaza. Bwana asifiwe sana. Sasa achana na hiyo ya rate ya mauaji. Njoo RITA imetoa takwimu. Serikali kwa kutumia RITA takwimu.
Za ndoa kuachana. Hapo ndio kwenye jaribu. Haleluya. Majibu ya mitihani hiyo yote haipo kwa serikali, ipo ndani ya kanisa kwa Mungu wetu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu mtakatifu kwa hiyo kazi ya Mungu hapa Mburahati, ambayo imani yangu kwamba itagusa watu walio wengi. Maana kanisa ni sehemu ya watu wote, sio tu washirika, lakini hata watu wa nje ambao ni wapagani kabisa. Hapa ni kwao, kwa baba yao. Tukaenda Matendo ya Mitume ile 2:47 kwa habari ya kanisa, tukasoma hapo tukasema Mungu akawa analizidisha kanisa, haliongezi isipokuwa analizidisha. Nikasema kuna tofauti kati ya kuongezwa na kuzidishwa. Bila shaka kuzidishwa ni inakwenda kwa haraka zaidi kuliko kuongezwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana enjoy kuzidisha kanisa, na alafu anasema kila siku kwa nani? Kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Tulisema kanisa au eklesia kwa lugha ya Kiyunani ni kusanyiko la watu waliotengwa na Mungu kwa kazi au kusudi maalum. Kwa tafsiri rahisi na nyepesi, watu waliotengwa na Mungu kutoka kwenye maisha ya kidunia yasiyofaa. Na Mungu anapowatenga hawaachi tu wabaki vile, kwa kusudi au kazi maalum. Na nikawaambia bila shaka Mungu alikutenga wewe na mimi kwa makusudi makubwa matatu. Jambo la kwanza, ili uwe mtakatifu. Haleluya. Na nakumbuka tulijifunza habari ya utakatifu hapa sana, siku mbili tulizungumzia utakatifu hapa. Naona muda wa kutosha. Utakatifu ni nini, ni kitu gani, na muda wa kutosha. Lakini pia nakumbuka tulijifunza pia Mungu alitutenga pia ili kumwabudu. Mbali na utakatifu, lakini pia kwa malengo ya kumfanyia ibada, kumwabudu. Yaani upo vile Mungu amekuacha ili umwabudu. Maana ni peke yake anastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe. Tukajifunza hayo pia tukamaliza. Ilikuwa tujifunze jambo lingine la mwisho, kwa nini Mungu ametuita kusudi lake maalum na tuko hapa. Kusudi la tatu ambalo nataka tuliweke hapo inaitwa umisheni. Mungu ametuacha kwa makusudi ya umisheni. Umisheni. Nimeandika hapa. Nimesema hili mojawapo ya lengo kuu la kanisa kuwepo duniani, kufanya umisheni. Umisheni ni kutoka, ni kwenda, ni kutafuta kilichopotea. Bila kuongeza tafsiri nyingi kabisa. Tafsiri rahisi upate kuielewa. Umisheni ni kutoka, kwenda na kutafuta kilichopotea. Umisheni ni agizo. Agizo kuu kupita yote ni umisheni. Maana yake ukifanya umisheni ndio umetimiza amri kuu kupita zote ambayo inaitwa upendo. Maana yake bila upendo huwezi kufanya umisheni. Mara pengine Paulo anasema maana upendo wa Kristo unatubidiisha kufanya kazi ya Mungu. Maana yake umisheni ndio upendo. Kuwafikia usiowajua, usiowafahamu. Unatumwa kwenda kwa Wagogo, kwenda kwa Wangindo, Wandengereko, usiowafahamu. Nini kinachopeleka ni upendo wa Kristo katika maisha yao. Sababu sio ndugu zako, sio wajomba zako, wala sio kabila moja. Nini kinakupeleka? Ni ule upendo wa Kristo. Mungu atusaidie. FPCT Mburahati tuongozwe na upendo wa Kristo kuwafikia mamilioni ya watu, kuwaleta kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Bwana Yesu asifiwe.